Yeye ndiye anayesema njooni kwangu mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Kuna kitu kilinifurahisha. Kuna kitu kilinifurahisha. Wewe umekatalia biashara tu, kazi za kwako, hutaki kukuja kwa huduma.
Amen.
Wakati walipomuita Petero, yeye alikuwa mvuvi wa samaki. Hakufuata tu Yesu mapema, licha ya kwamba Petero yeye alikuwa katika umri anamsiti Yesu, lakini Yesu amemponyesha mkwewe akiwa na homa, hajiwezi. Lakini Petero alikuwa mwamini na sababu moja, mbona hazungumzii mambo na pesa?
Yes. Amen.
Mbona hazungumzii mambo na pesa? Hatuko hapa kwa ajili ya pesa.
Yes.
Hatuko hapa kwa ajili ya pesa, tuko hapa kwa ajili ya neno la Mungu.
Yes.
Ninajua watu wana kiu ya neno la Mungu.
Yes.
Ninajua watu wana kiu na neno la Bwana. Ndilo tuko hapa kwa ajili ya kutangaza.
Yes. Yes. Amen.
Kama unataka pesa, hapa kitu niko nacho ni receipt, na kusainia receipt check. Unatoka unaenda kupata kule kwa benki ambapo uta withdraw, sijui ni wewe mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Hapa na register leo utakula sima. Sitaki kujua utakopa, sitaki kujua utafanya nini, lakini utakula
Sima.
Halo, katika nyumba ya Bwana inawezekana.
Yes.
Hakuna lisilowezekana.
Amen.
Tumemaliza ibada nzuri. Ibada nzuri sana Jumapili iliyopita. Ibada nzuri. Vijana wakahubiri, wakaongea maneno. Nikawasikiza sawa sawa. Mara ya kwanza kusikia mkubwa wa vijana, nikasikia kendi, kumbe na yeye anakasirika. Mara ya kwanza. Haleluya. Pumbavu sana.
Amen.
Haleluya. Mara
Amen. Ya kwanza.
sijawahi jua anaweza kasirika.
Yes.
Kumbe pia naye maneno wewe inamfika hapa, lakini wakati wa kusema ndio apewe.
Amen.
Nafasi atakuwa anapata.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halo.
Yes.
Tukafanya ibada nzuri, ibada ambapo iko na baraka, ibada ambapo ilinibariki.
Yes.
Naye shetani anakuja anatwanga madhabahu.
Yes.
Anataka kuleta mgongano.
Amen.
Shetani apende asipende, madhabahu itaendelea kukua hapa.
Amen.
Halo.
Yes.
Mahali tumefikia, yani ishakamilika.
Amen.
Ni ile leo ni Jumapili. Leo ni nini?
Jumapili.
Hii madhabahu sasa kuvunjika ile kioo, hii ni mara ya nne. Kuna wakati ilivunjika huyu mzee kanisa huyu, kabla hajakuwa mzee kanisa ashawahi tuwekea hiyo kilasi huyu.
Amen.
Huyu alinipatia pesa nikalipa, akanipa hata na fundi, fundi akakuja akafanya nini? Huyu mzee kanisa huyu.
Kaweka.
Kuna watu unaweza muona akiwa amekuja kwa ibada, tulitoka mbali, tulianzana kitambo.
Yes.
Halo, tulianzana.
Amen. Kitambo.
Saa hii kanisa ambalo tuko nalo ni kanisa ambapo limefocus kwa Bwana, ni kanisa ambapo liko na maono. Tunapokohoa wanajua kuna nini. Angalia mazungumzo tulikuwa nayo, mazungumzo machache kabisa, ni kama hata kujatokea chochote. Watu wamechangamuka tayari, washasikia, wameitikia mwito na wamefanya kale inaendelea. Hakutakuwa na kile shetani alikuwa anatafuta. Kama alikuwa anatafuta aibu, atafute kwingine, sio hapa.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kila neno la Mungu limehakikishwa. Wewe simama imara, sijui utajaribiwa vipi. Yeye ni ngao ya hao wamwaminio.
Amen.
Sijui wewe utahakikishwa vipi, sijui utawekwa kwa mizani gani. Usikuwe na wasiwasi, wacha kuhangaika.
Yes.
Majaribio yakikuja, hiyo mitihani ya leo ni makali, unanolewa ya kesho.
Amen.
Kuna mambo mengine, mimi nataka kuzaa, mimi nataka kuolewa, Nina magonjwa. Kuna mambo mengine Bwana anataka umtumikie. Songa karibu, siku magonjwa itakuacha, siku utabarikiwa.
Yes.
Hautajua, utakuta maneno yamenyooka.
Yes. Amen.
Nilisikia story nyingine, mtu mwingine akisema, nikamcheka sana. Kajua vile watu ni waongo. Kasema mimi huwa natoa fungu la kumi na nisifanikiwe. Wenda aelewi fungu la kumi ni nini. Wenda aelewi fungu la kumi. Kuna watu wanaleta bahasha hapo, unaweza ona bahasha zimeletwa pale. Nikienda kufungua zile bahasha ziko na shilingi 50, ziko na shilingi 100. So kwa mwezi ulipata shilingi 1,000. Kwa mwezi ulipata shilingi 500, umetoa 10%. Yaani wewe mwenyewe maandiko inasema leteni zaka kamili kalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mnijaribu kwa njia hiyo. Kwanza Mungu ameanza na kulalamika, wewe unaenda kuchukua mawe, unaenda kumrushia. Wakati Kaini alipotoa sadaka zake na Abeli akatoa za kwake, unajua kilichofanyika? Kaini alitoa yes, lakini hazikukubaliwa. Alitoa, hakumtolea Mungu kwa moyo mkamilifu, alitoa kama amekunja roho, na tena alitoa sadaka ambapo haifai. Kuna watu wanatafuta sadaka zile za uwete ambapo hazifai, ndio wanaenda kumtolea Mungu. Baadaye Mungu anapomchapa anaanza kulia, lile kanisa si kanisa, ni wewe. Mafanikio yako yamejificha kwako. Mafanikio yako na kutofanikiwa ni wewe mwenyewe. Kwa sababu unapoonyeshwa njia unaambiwa ati hautafanikiwa, sijui itakuwa vipi. Haleluya. Halo. Bwana Yesu asifiwe.